Anua nguo, anua nguo, anua nguo kwenye kamba, mvua itaanza kunyesha sasa hivi, nguo zitaloa hizo walo. Zitaloa na baba we. Huyo. Unaandaa mwanademu wako. Una demu wako anaitwa Suzana. Suzana juzi ndo alikufumania.
Mule mule yani.
Alafu Suzana huyo huyo ndo alikununulia vifaa vya studio. Anataka kuifunga studio kwa sababu katumia hela nyingi alafu mmeachana.
Nimwamini nani?
Sasa mimi nachotaka kukifanya ni mzuie asije akafunga studio yako. Si umeelewa vizuri eh? Umeelewa baba?
Nimekuelewa bwana mganga.
Na hata unataka kufuta tattoo, njoo nafuta mimi hapa. Kwa nyanga tu.
Sawa sawa.
Au nianze kufuta?
Sawa, muda ukifika nitakwambia. Nitakwambia mganga, nitakwambia.
Sawa. Na wewe nimekwambia tiba yako jioni. Usiku saa 6 tutakuwa tukalale kwenye makaburi ya watoto kwa ajili ya kumfunga Suzana. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Lakini bado nimesimama kwenye msimamo wangu ule ule, naimba singeli mie.
Ndio.
Nitakuja kurekodi ngoma yangu. Au hapana, nisije nikarekodi kwanza singeli. Nataka je kufanya jingo ya matangazo niweke Instagram kwamba mimi ni mganga kienyeji, watu wajue.
Sawa.
Utanifanyia shilingi ngapi?
Hiyo mzee mwenzangu bure.
Bure, umejifunza eh?
Ndio.
Sasa sikia nikwambie kitu, hata kama umejifunza, lakini mimi bado niko pale pale. Mimi ukija hapa hakuna bure, unaunga. Sawa? Kukaa na majini kichwani muda mrefu kutembea nayo, wanavyotaka wao, unaona wafuata hivyo hivyo, kazi ngumu baba. Sio wewe tu unacheza kibodi pale muda mwingine katika unapumzika kwenye draft. Mimi hapa umeme ukatike nipo, umeme uwepo nipo. Wajomba akiniambia usiku wa manane nikalale makaburini naenda. Kutembea na majini ni kazi ngumu sana. Tofauti na wewe unatembea na mouse. Okay, sawa. Haya, tukutane saa 6 usiku. Haya, dondokeni dondokeni baba, dondokeni nyumbani. Dondokeni dondokeni baba, dondokeni nyumbani. Haya, dondokeni baba.
Karibu. Karibu katika ulimwengu wetu. Najua wewe ni mwenzetu, lakini tofauti na sisi. Sisi hatuwezi kuonekana na binadamu wa kawaida, labda tu awe na nguvu za ziada, ila wewe unaweza ukaonekana kwa binadamu yoyote yule. Ila mama yako ni mtu mbaya sana, ameniweka katika kifungo hiki kwa muda mrefu sana. Naitwa Kibisa, niko pale sasa hivi nimeshafikisha mwaka mmoja, natumikishwa kama mfanyakazi wa ndani. Mama yako ni mtu mbaya sana.
Haya mwanangu, mimi ndo naenda ile safari yangu, lakini usisahau yale maagizo. Umesikia? Ikifika saa 10 usisahau kuwapa misukule unga, na ikifika saa 12 uwashe udi nyumba nzima, uweke pembe pembe pembeni zote uweke. Umesikia mwanangu?
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Lakini shangazi, vipi kuhusu kaka Moze?
Ndio maana mimi naondoka mwanangu, naenda kuongeza nguvu huko nipate kuja kumdhibiti huyo. Watu wasije wakajua mambo yetu tunayoyafanya.
Sawa shangazi, mimi nitafanya ulivyoniagiza, na wewe nakutakia safari njema.
Haya, na wewe baki salama.
Anakwambia umekuja na shida gani?
Nimekuja kwako, naomba unisaidie. Kila nikilala naota nakimbizwa.
Anakwambia ulishawahi kufanya mazoezi ya viungo?
Kwa kweli sijawahi kufanya mazoezi aina yoyote.
Mizimu inasema kuanzia sasa hivi watakiwa ujiandae kwa kufanya mazoezi, uvae nguo za mpira za kufanya mazoezi, za kuvaa soksi, si viatu, inatakiwa uende uwanja wa Taifa. Watakiwa upatiwe dawa nyingine ya kukoga, nyingine ya kunywa na nyingine ya kupakapaka kichwani.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Eti kisa mali ndiyo sina maana, NIMUAMINI nani? Mbona sioni jama? NIMUAMINI nani? NIMUAMINI nani? NIMUAMINI nani? Hapa dunia NIMUAMINI nani? Hey, hey. NIMUAMINI nani? Oh, NIMUAMINI nani? Ugomvi hauishi, familia kuparangana, eh. Yani uchawi hauishi, kila siku tukulogana. Mchepuko anahudumiwa, mke nyumbani analala njaa.
Moze, shida gani imekukuta? Alafu unaelekea wapi? Mbona upo katika hali hiyo? Unakuja kwangu? Okay, twende.
Eti kisa mali ndiyo sina maana, NIMUAMINI nani? Mbona sioni jama? NIMUAMINI nani? NIMUAMINI nani? NIMUAMINI nani? Hapa dunia NIMUAMINI nani? Hey, hey. NIMUAMINI nani? Oh, NIMUAMINI nani?
Ehe, swahiba wangu, hebu nipe dodoso kidogo niweze kujua nini kimekusibu, kwa sababu umenishangaza kukuta katika hiyo hali. Nipo njia panda, sijui ni kitu gani kimekupelekea kuwa katika hali hiyo. Sasa kuwa muwazi, kwa sababu uwazi wako ndio utafanya mimi nijue na kusaidiaje. Niambie swahiba wangu.
Mamangu mchawi, moya afanya uchawi abada ona lokawa hivi.
Mama yako ni mchawi na ndo amekupelekea wewe kuwa katika hali hii. Unajua, mimi nilipokuona moja kwa moja akili yangu ilinipeleka kuwa dada huenda ndio akawa amekufanyia, kwa sababu yeye ndio alikuwa ana mambo hayo ya kukuwekea vitu vya kishirikina. Kumbe ni mama yako ndio kafanya hivi. Sawa rafiki yangu, usijali, wewe ni swahiba wangu, lakini kama utaniamini mimi naomba nikusomee dua. Huenda kupitia dua yangu, kama iko kitu kweli ni cha kishirikina, Mungu atakuletea wepesi na malaika wa kukulinda katika hili.
Wewe nisikilize wewe. Lengo lako wewe na shangazi yako nimeshalijua. Eti mnataka kulipiza kisasi. Eti baba yako ameuawa na baba yangu. Sasa kama baba yako ameuawa na baba yangu, mimi baba yangu ameuawa na nani? Wewe ni binti mdogo sana. Na una mambo mengi sana ya kufanya katika hii nchi, na maana kwamba taifa linakutegemea. Achana na mambo ya kishirikina, hebu lijenge taifa wewe.
Mimi mpaka dakika hii sijui nimwamini nani. Kwa sababu shangazi yangu anasema baba yako ndo alomuua baba yangu. Na pia wewe unasema kuwa baba yako hajahusika na kifo cha baba yangu. Lakini pia vile vile shangazi yangu huyo huyo mimi ananitumia sana kwenye kazi zake. Sio kama mimi napenda, lakini ndo sina budi. Lakini pia isitoshe mimi mpaka dakika hii sielewi na kuna vitu vinanichanganya Nyau. Shangazi yangu kama yupo tayari kumtoa kafara mtoto wake aliyemzaa, mimi je, hatashindwa kuniua kweli? Nyau, naomba nisamee, mimi nilitumwa tu.
Naomba nikusomee. Nakusikia kwa shida. Haya, sawa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhulm wa kabbirhu takbira. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Laysa laha min dunillahi kashfa, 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 laysa laha min dunillahi kashfa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naamini kupitia dua hii Mwenyezi Mungu atakuwa amekusikia na atakulinda kama ni jambo la kishirikina. Lakini wewe hapa usitoke, baki hapa hapa mpaka utakapojisikia nafuu na afadhali. Ukishahitaji kutoka, mimi nitakuruhusu, lakini kwa sasa utakaa hapa. Sawa swaibangu? Haya, sawa, utapona eh? Pole sana, pole sana kaka, pole na kazia.
Tarudia tena Nyau, naomba nisamee, usiniue, mimi bado mdogo Nyau, saidie.
Unajua Nyau, kuna wakati hata mimi najiuliza kwa nini mchele unauzwa bei alafu mipunga imejaa kibao da, tena bei rahisi. Hizo nazoleta umboi ni siasa, na siasa za kwake kicha wangu ni bungeni. Dawa ya watu kama hawa niruhusu kicha wangu nipige hata kisu cha kifua.
MC, tumeshaua viumbe wengi sana, tumeshateketeza sana binadamu kama hao. Huyu ameshapata somo, na maamuzi yangu kwa sasa.
Nyau sini. Asante sana Nyau.
Kimbia. Nisikilize kicha wangu, yani siku nyingine michakato kama hii ya kipuuzi, michakato ya kitoto usiniletee umboi. Sasa unaletea tarabu, si uko na malizana mwenyewe kicha wangu. Nini maana kunileta hapa? Hizo tarabu kicha wangu wapelekewa kina mzee Yusufu kwa kina Isha Mashauzi omboi. Usiniletee vinanda kicha wangu, au sio?
MC.
Huyu mwanangu ndo hano baba alikuwa anakuambia muda ule. Ndo huyu hapa. Vipi mzee?
Ah, safi kwema.
Unajua nilikuja nyumbani nikaambiwa upo. Na mimi nilikuwa na shida zile zile mwanangu. Yaani jana usiku nimeona vitu vya ajabu kuliko maelezo. Asubuhi nafungua ofisi ndo nazidi kukuta vitu vya ajabu kuliko maelezo niliyoyakuta usiku. Mayai si mayai wameweka mlangoni kwangu pale. Sasa nilikuwa namsimulia ndugu yangu hapa. Akanielekeza kwa mtaalamu chumvi nyingi. Kiukweli nimeenda tu kwa sababu ya imani ya mwenzangu, lakini mimi sina imani na huyu jamaa kabisa kwa sababu namjua vizuri.
Ah. Umesema chumvi nyingi?
Eh, chumvi nyingi.
Ni kweli chumvi nyingi ni mganga hapa mtaani. Ehe, na uganga wake ni wa kurisishwa kutoka mizimu ya kwao mzee Macha.
Da, unajua kuna watu wengine miausho sana.
Yaani miausho vipi yani? Funguka mdogo wangu.
Sio nifunguke. Miausho yenyewe basi unadhani nani mjomba wangu mimi yani? Unajua zile pale. Eti kuna siku kwanza kalala kaoteshwa sio eti kawa mganga nakwambia yani. Unajua hapo mimi nikamchukua hivi nikamchukua mwendazimu fulani unajua emte nikamzaa nikamwambia wewe sema nini mjomba kausha. Sasa dakika mwisho jana nayo unajua zile pale jana nayo kaja mchumba. Hadi pale mtaani. Kuingia naye dakika mwisho nikamwelekeza hivi na hivi akamwambia eti ile unajua masuala ya kubutua. Hapo kile mkenyewe basi utakuwa unakijua blaza.
Yaani mchumba gani yani?
Kile mkimoja kinakaa hapo bondeni hapo mbele hapo kwa mama nani unani simjui jina lake sema yule demu wako Maya yule. Sa mdogo wake nono yule. Mjomba wangu mimi ndo kaingia naye jana ndani. Kambutua kisaa sawa tu afu mikelele yani mikelele oh mpaka jana alikuwa ananirushia dakika mwisho. Afu eti leo kaamka eti akwambia eti nivae nguo za kiganga eti nianze kuponda ponda midawa mara kufanya hivi na hivi. Jao mboi.
Unajua mdogo wangu kuna wakati hata kiziwi naye anasikia. Ila nategemea anasikia nini kama sio njaa. Hebu rudia nyuma hapo unasemaje?
Namaanisha mjomba wangu kama mganga tena mzinifu.
Au sio?
Yeah. Oh, vipi mboi? OMC? Mbona kama anarusha sasa huyu?
Huyu chumvi nyingi huyu.
Ndio. Kwa hiyo basi chumvi nyingi ana walimu wakubwa sana. Kwa hiyo hujafanya makosa kutibiwa na yeye. Kama itatokea itilafu yoyote matibabu hajakaa sawa utakuja kwangu. Kwa maana hata mimi mwenyewe namwamini huyo huyo chumvi nyingi.
Oh, umesikia mboi? Si nilikupanga. Oa, yani yule mwamba yule chuma. Yani yule mwamba uganga wake sio wa kununua, sio wa kusomea. Yule mwamba kalisishwa. Oa, mwenye si unaniona mboi?
Kweli unasema kijana, unachosema ni cha kweli. Hajakosea alivyosema. Mimi uganga wangu na kujifunza. Mara nyingi sana uganga wangu najifunzia Tanga. Kwa hiyo linapotokea tatizo basi unajifunza. Na hata huyo chumvi nyingi mimi vivyo ni mwalimu wangu.
Kwa chumvi?
Ndio.
Hamna shida.
Ah, shukrani.
Haya.
Ninamwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola.
MC, unajifanya unioni? Yaani mguu ulikuwa unakuja kwako kutembea na nono kweli? Au kuji mdogo wangu ule? Tena wa damu. Umekosa wanawake wote mpaka ukatembea na mdogo wangu.
Nisikilize nikwambie wewe, sawa? Aliyekuletea hizo taarifa za unafiki nimeshamjua. Alileta uombea wote nimeshamjua. Na huu mguu unaouona naelekea kwake. Sasa anajifanya pimbi. Nimeshaona wenzake kibao mpaka ngedere. Kakimbia polini na kuja mjini kuvamia, au sio bwana? Niache nimtimbie.
Kwa hiyo MC, mimi nachongea hapa matongonyo au uelewi? Eh? Hata kama nimetoa mimba yako bado mimi nakupenda. Hata kama kweli kutembea mdogo wangu, au ulikuwa hujui kama ile damu moja ile kweli? Eh, umekosa wanawake wote.
Nisikilize we, nisikilize tena nisikilize. Hakuna jinsi ya kike anaenda haja ndogo kwa kusimama. Sawa, piga chini afu unajua ufiki.
MC, haijaisha. Na nitakutafuta.
MC, ndo nilikuwa nakutafuta wewe hapo. Kwa nini umekuja kwenye maisha yangu? Kwa nini umenifanya nikuamini MC? Kwa nini? Leo umenifanya nimevua utu wangu kwa chumvi MC. Kwa nini nakuuliza? Kwa nini? Chumvi kanidanganya na mavideo yangu, kumbe ana ametumia utu wangu bila ridhaa yangu. Kwa nini? Kwa sababu yako wewe.
Ina maana chumvi ametumia mwili wako pasipo ridhaa yako? Yaani kikweli nimemind sana, alafu nisikilize nikwambie hata mlevi naye ana akili. Ndio maana alipokosa pesa ya supu aliamua kutumia ndimu, chumvi na pilipili kuupaka muhindi. Sasa ndo namfuata huko huko huyo mpuzi na taarifa zake nimeshapewa.
Mimi nakuua MC, mimi nakuua.
Hebu tulia.
Mimi nakuua MC.
Mwanangu wewe ni mnafiki sana kicha wangu. Sasa umenifanyia nini kicha wangu wakati nilikuamini? Eh? Wewe si nilikuamini kama mwanangu wa faida? Alafu leo umeenda kutembea na nono mwanangu, au sio bwana?
Ina maana hujui kama na damu yangu, si ndio?
Wewe sikiliza nikwambie kitu MC, sawa? Umekuja kilingeni, umetimua kila kitu, vitambaa umechana, tunguli umekanyaga. Unajua moja kwa moja umeyapuyanga kwa mizimu. Umeelewa vizuri eh? Mizimu imekasirika. Alafu unaendelea hata kunikunja, univuta hadi ukunja, unitia aibu. Mimi ni mganga hapa najulikana mtaa mzima, napewa heshima.
Nisikilize nikwambie, sio na kukunja tu, ningekuwa na uwezo ningekutia hata mfukoni kicha wangu. Unajua nimemind kiasi gani?
Sawa.
Unajua nimemind kiasi gani?
Lakini baba, iko kisu hakina masiala. Shusha kisu kwa tuzungumze kiume. Mimi na wewe ni mwanamume, alafu mta siku tuelewane vizuri. Sawa babangu? Shusha kisu tafadhali, shusha kisu. Umepaniki mwanangu. Umepaniki kama yule demu ni demu wako wewe au umemzaa wewe? Kwa sababu yule demu mimi mwenyewe ndo nilikwambia bana mimi namtaka yule. Nilikwambia tupange mpango uwe hivi na hivi. Alafu mwisho wa siku wewe umeenda kumpa ujauzito, nafikiri mimi nitafurahi. Na mimi jana nikamchukua na nini kile rahisi na nini ndani tukaingia hapo tukafanya mambo yetu. Tusameane, mtoto kama mtoto wa kwako sawa. Mimba ya kwako mimba ya kwako, lakini usije kufanya fujo kwangu mimi hapo bwana.
Kwa unachukulia rahisi, si ndio? Yaani umechukulia chicken mayai, yani kwamba kumuingiza mwanamke wangu ndani umechukulia rahisi. Eh bwana Mboi, nitakuumiza nakwambia. Unajua napita machungu mangapi? Unajua napita machungu mangapi? Nakwambia natoka hapa. Naenda kumfuata yule pale mwanamke, naenda kumuomba msamaha hata muuni nikatubu. Hata muuni nikatubu. Na asiponielewa nakwambia Mboi, narudi ama zako ama zangu. Nafikiri umeelewa. Unabisha?
Hapana.
Unabisha?
Wewe ndio mjanja kwenye hili. Asante sana. Asante sana. Yaani ananizalisha mbele ya wateja wangu. Mbele ya kilinge changu. Hey! Haya we, haya we, haya we, haya we, haya we, haya we. Haya mizimu ya kina Ngemba, we mizimu ya kina Macha. Haya we, haya we, haya we, haya we, haya we. Haya we mizimu ya kina Ngemba na mizimu ya kina Macha. Ayi! Ah, haya we, haya we, haya we. Haya mizimu ya kina Ngemba ya kina Macha. Haya we.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninayemwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani?